Lakini kwenye upande wa ushambuliaji kidogo wana si wazuri sana, japo wanafunga lakini si wazuri sana kama takwimu zinavyoniambia. Ukiangalia kama mchezo wa mwisho walipiga mashuti 6 tu na shoot on target lilikuwa 1. Kwa hiyo inawezekana kwamba wanazuilika pia, japo wanaweza wakakuzuru. Lakini pia nikaangalia mchezo mwingine ambao walicheza nyumbani, ulikuwa mchezo wa CAF wa mwisho pia dhidi ya Al Ittihad. Hii mechi ilikuwa ni imeisha matokeo ya 0-0. Pia kwenye upande wa possession ORLANDO walikuwa wako vizuri, asilimia 72 kwa 28, si kitu kidogo. Pasi 581 kwa pasi 238. Lakini nikaja tena kwenye upande wa ushambuliaji, wametengeneza mashambulizi mengi. Walipiga mashuti 11, lakini katika umiliki wote wa mpira na pasi zote na vitu vyote walivyofanya walikuwa hawana shot on target. Kwa unaweza kuona hii mechi ya pili wana shot on target 1. Na nikawaza mechi hii dhidi ya Al Ittihad wakiwa wamecheza pale nyumbani inaweza ikawa blueprint kwa Simba kuiangalia walifanyaje kuwazuia watu wasiweze kufunga goli. Japo ni michezo miwili tofauti na ni timu mbili tofauti, lakini si vibaya ukawaangalia. Hii ni for future sasa.
Yes.
Lakini kwa present, katika michezo ambayo wamecheza mpaka sasa, katika michezo mitano iliyopita mpaka sasa ORLANDO hawajapoteza mchezo hata mmoja. Simba akapoteza mchezo mmoja tu katika michezo mitano iliyopita. Na ilikuwa mchezo dhidi ya wale ASEC. Ndio mchezo pekee aliopoteza, ilikuwa ni goli 3-0. Lakini baada ya hapo Simba dhidi ya US Gendarmerie alishinda goli 4. Dhidi ya Coast Simba kashinda goli 2-1, dhidi ya Polisi kashinda
Walisare. Walisare.
wamesuluhu 0-0.
Wamesoro.
Lakini ukiangalia kwa ORLANDO wao katika michezo mitano iliyopita walishinda dhidi ya SuperSport, wakashinda dhidi ya JS Saoura, wakasuluhu dhidi ya Al Ittihad, wakashinda dhidi ya Africa All Star hiyo katika ligi, na wakasuluhu katika dhidi ya Baroka FC. Kwa hiyo michezo yote ya mwisho wao wote wamesuluhu, lakini katika ufungaji wa magoli bado hapo ukiangalia ni goli 2, goli 0-0, goli 1, 0-0. Pia si kwamba wanafunga magoli mengi hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hawa wageni wanaokuja kwa takwimu zao wanamiliki sana mpira, wanashambulia, lakini hawana ubora sana katika kulishambulia goli. Lakini nikaja kuangalia katika mechi iliyopita ambayo Simba walifanya vizuri sana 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 dhidi ya Gendarmerie, na wanamkosa Onyango pamoja na Kanuti, na ni wachezaji ambao walikuwa na mchango mzuri sana katika hiyo mechi ya mwisho.
Gendarmerie.
Na nikiangalia hapa mchezaji ambaye aliongoza kwa interception na kwa mipira ya juu ya kugombania alikuwa ni Kanuti, na tunamkosa katika mechi hii.
Katika mechi hii Onyango pia anakosekana.
Kwa hiyo Onyango alikuwa katika wale watu ambao wamepiga pasi nyingi, wanakosekana. Kwa hiyo kwa Kanuti kwangu mimi naona ni pengo, kwa sababu katika ameshiriki almost michezo yote na performance yake kuna sometime ilikuwa unaona kawaida, lakini mechi ya mwisho aliperform vizuri sana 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 kwangu mimi. Kwa hiyo kumkosa ni pengo, lakini Simba na wachezaji wengi na kuna watu wanaweza ku replace. Simba pamoja na ORLANDO wakutane robo finali ipo kama ifuatavyo. Wote wamecheza mechi 8, mechi 6. Simba akishinda mechi 3, ORLANDO akishinda mechi 4. Kwa hiyo ina draw moja kwa upande wote. Kwa hiyo inawafanya Simba awe na aingie robo finali akiwa na pointi 10, wakati ORLANDO akiingia na pointi 13. Simba kapoteza michezo miwili, ORLANDO kapoteza mchezo mmoja. Magoli waliofunga, Simba kafunga magoli 9, ORLANDO amefunga magoli 15. Lakini magoli walioruhusu, Simba karuhusu goli 7, ORLANDO karuhusu goli 5 katika safari hiyo yote katika group stage. Kwa hiyo hapo unaona tofauti ya goli 2 Simba ambao ni positive, lakini hawa wana tofauti ya goli 10 ambazo ni positive. Kwa hiyo wanaweza kafunga. Na kama kuna mechi moja alifunga almost goli 5 au 6 nakumbuka.
Goli 6 dhidi ya Leopard.
Goli 6. Ehe, kwa hiyo kama ukikaa vibaya unaweza kupata dhama vile vile.
Lakini pia kwa upande wa umiliki wa mpira, kupiga pasi, wao Simba wamepiga pasi 2721 mpaka katika stage hii ambao wamefika, lakini Orlando wakipiga pasi 3055. Pasi accuracy au pasi zilizofika zenye ubora ni pasi 2243 kwa upande wa Simba na pasi 2572 kwa upande wa Orlando. Lakini nafasi ambazo Simba wameitengeneza ni nafasi 37, kama Orlando pia nafasi 37 walizitengeneza, lakini asilimia ya kuzibadilisha nafasi hizo kuwa magoli ni asilimia 24 Simba wameitumia katika nafasi 37, asilimia 24 Simba wamezitumia hizo nafasi, wakati katika nafasi hizo 37 ni asilimia 41 ambazo Orlando wamezitumia. Mashuti wamepiga mashuti 64 Simba, Orlando 53, na asilimia 37 mashuti 64 yalikuwa on target kwa upande wa Simba na 42 kwa Orlando yalikuwa on target, ambayo ndio amepelekea magoli hayo 15 kwa 9. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa jamaa wana ubora sana kwenye kutumia nafasi, kwa sababu kama nafasi Simba na wao ziko sawa, ila wao wana magoli mengi, maana yake wana uwezo kutumia nafasi vizuri. Lakini crosses zimepigwa 69 kwa Simba na cross ya 59 kwa upande wa Orlando, na asilimia 23 ya crosses za Simba hizo 69 katika crosses 69 zimefika zilikuwa accurate na asilimia 27, lakini pia wao wamekuwa juu katika matumizi ya cross. Dribbles zilikuwa 176 kwa upande wa Simba na 128 kwa upande wa Orlando. Na kwa wastani sasa kwa ujumla, Simba katika group stage alikuwa na wastani wa asilimia 54 ya umiliki wa mpira, wakati Orlando akiwa na asilimia 56 ya umiliki wa mpira. Eneo la kuwekea mkazo ni eneo la ushambuliaji, nafasi walizotengeneza na nafasi zilizotumika. Orlando wako vizuri kuliko Simba.
Simba inaenda kuwakosa wachezaji hao, anakosekana Kanuti, anakosekana pia Joash Onyango.
Ni pengo kwa namna moja au nyingine, Yusuf, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wamekuwa ni muhimili ndani ya kikosi cha Simba haswa katika michezo hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukiangalia mazingira, ni lazima mwalimu Pablo aweze kujaribu kutafuta ni namna gani ambavyo atapata watu ambao wataingia kwenye mfumo haraka katika nafasi ambazo Kanut pamoja na Joash Onyango wamekuwa wakicheza. Ndio wamekuwa wakicheza vizuri, sawa, kuna baadhi ya nyakati unaweza kuna madhaifu unaweza ukayaona, lakini bado kwamba wanayo nafasi ya yale madhaifu kufanyiwa kazi katika viwanja vya mazoezi. Lakini ukimsikiliza Ali Mayai amejaribu pia kutoa angalizo juu ya uchezaji wa Orlando Pirates na haswa uchezaji wa kasi. Hata mimi binafsi nimebahatika wiki hii kutazama mechi mbalimbali za ligi kuu nchini Afrika Kusini. Moja kati ya kitu ambacho nilichokiona kwa timu za Afrika Kusini, wanacheza kwa nguvu sana, lakini pia wana utimamu mkubwa sana wa kimwili. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Simba wanatakiwa kuwa nalo makini, kwa sababu kuna muda katika eneo lao la kujilinda kumekuwa wakati mwingine kumekuwa na shida ya hapa na pale ambayo imekuwa ikijitokeza, ingawa kwa bahati mbaya yale madhaifu ambayo yamekuwa yakijitokeza katika michezo hii ya kombe la shirikisho haswa kucheza uwanja wa Taifa, wamekuwa hawaadhibiwi, lakini wakati mwingine tu wanapotoka nje tunashuhudia kwamba wamekuwa wakiadhibiwa kwa haraka. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanatakiwa kuifanyia kazi kwa haraka na kuona ni namna gani ambavyo kwa pamoja wataweza kukabiliana na timu hii ya Orlando Pirates. Ni timu ambayo imefanya vizuri sana katika hatua yao ya makundi, wameshinda nyumbani, wameshinda ugenini. Kwa hiyo si timu ya kubeza. Kitu kizuri ni kwamba watu wa ufundi wa klabu ya Simba naamini kwamba watakuwa wamepata zile video na pia wamewatazama kwa karibu Orlando na kuona ni namna gani ambavyo wanakwenda kukabiliana nayo, lakini haitokuwa mechi nyepesi, lakini ni mechi ambayo inawahitaji Simba kuendelea kwenda kwa pamoja kama timu. Naamini kwamba wanaweza wakafanikiwa, ingawa haitokuwa tu ni mechi rahisi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Okay, asante sana.
Orlando Pirates, Fadlu Davids alikuwa anafanya interview jana na kituo kimoja kinaitwa Far Post pale Afrika Kusini. Alizungumza jinsi gani ambavyo wanakuja kukabiliana na timu ya Simba.
Naam, nakukatisha hapo na tunaungana na Ahmed Ali. Ahmed, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Habari za asubuhi bwana Mkule.
Alhamdulillah, unaweza ukatusaidia kupunguza sauti kidogo hapo katika gari lako ili tuweze kusikilizana vizuri.
Nimeshazima kabisa.
Naam, hebu tuambie leo mnaamkia wapi na mkiwa katika maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mechi yenu ya kombe la shirikisho dhidi ya